Kwamba kijana ambaye alikarimiwa kwa ajili ya kuishi katika nyumba hiyo ndiye inayesadikika ni moja pia wahusika waliofanya mauaji yaliyoambatana na ubakaji na kumpiga mwanamke yule kwa kitu chenye ubutu na mwisho kusababisha mauaji. Awali ilipotiwa kwamba mtu huyo kachinjwa, lakini ukweli ni kwamba hajachinjwa.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akitoa ufafanuzi juu ya matukio ya mauaji yanayoendelea mkoani humo, huku akieleza hatua zinazoendelea mpaka sasa.
Siku chache zilizopita pamoja na tarehe 14 tumeona pia ameripotiwa matukio yanayohusiana na uvunjifu wa amani na hasa yakihusiana na mauaji. Kuna mauaji ambayo yametokea katika mji wa Rwamishenye katika manispaa ya Bukoba, lakini vile vile kuna mauaji mengine ambayo yameendelea kufanyika ama kufanywa na baadhi ya watu wasio na nia njema kwa baadhi ya maeneo ama katika wilaya zinazozunguka mkoa wetu wa Kagera. Ndugu zangu waandishi wa habari, matukio mengi ambayo yanaripotiwa, mengi tunaita ni yale matukio ya indo. Ni matukio ambayo uhalifu wake unafanywa ama ndugu kwa ndugu, ama wapenzi kwa wapenzi, ama kutokana na visasi kadhaa ambavyo vilikwisha kuwepo hapo nyuma. Kwa tukio kwa mfano lililotokea tarehe 13 katika mji wa Rwamishenye, ni tukio ambalo limehusishwa na inasemekana, ingawa jeshi la polisi bado linaendelea na utafiti wa kuweza kujua na uchunguzi wa kina, kwamba kijana ambaye alikarimiwa kwa ajili ya kuishi katika nyumba hiyo ndiye inayesadikika ni moja pia wahusika waliofanya mauaji yaliyoambatana na ubakaji na kumpiga mwanamke yule kwa kitu chenye ubutu na mwisho kusababisha mauaji. Awali ilipotiwa kwamba mtu huyo kachinjwa, lakini ukweli ni kwamba hajachinjwa. Inaonekana katika purukushani ya kuweza kujibizana ilichukuliwa ubao, alafu ubao huo ukatumika kumpiga mama huyo ambaye ni mke na mwenyekiti wa mtaa huo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, katika mkoa wetu wa Kagera tunaendelea kutoa elimu hasa kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuchukulia sheria mkononi, lakini zaidi pia matukio machache yaliyoripotiwa. Kwa mfano, tukio mojawapo lililoripotiwa katika mji wa Biharamulo ilikuwa ni mtu mmoja aliyeamka usiku kumziba pua mkewe na watoto wake wawili na mpaka wakafariki. Matukio kama hayo ukiangalia, hata kama ungelikuwa na jeshi lenye intelijensia kubwa kwa kiasi gani, bado unaweza kushindwa kuyadhibiti peke yako, na ndio maana tunahitaji elimu kubwa kwa Watanzania ili kuweza kufahamu sheria, lakini kufahamu utu, lakini zaidi pia kuweza kupendana na kustawisha miji yetu. RPC ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera kupitia vyombo vyake, lakini zaidi pia wakuu wa wilaya wote na mimi mwenyewe pia mkuu wa mkoa, tumeandaa pia programu mojawapo ya kata kwa kata katika kata zote 192 ili kutoa elimu kwa wadau na Watanzania wote kwa ujumla kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vikiwemo taasisi za kidini ili kupunguza mauaji ambayo yanatokea na kuwapoteza Watanzania wenzetu wasio na hatia. Na jambo jingine katika kufanya hivyo, jeshi la polisi limeendelea kupanga polisi wake katika kila kata, kwa maana polisi jamii au polisi kata wakiwepo katika kila kata wataendelea kwa haraka kusaidia kuratibu, lakini zaidi kupunguza kwa kushirikiana na vyombo vingine haya mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea katika mkoa wetu. Na mwisho ni watoe mashaka na wasiwasi wananchi wa mkoa wa Kagera kwamba mauaji haya ambayo yanakuwepo karibu kila mara mara bado hayajatikisa ustawi wa amani katika mkoa wetu. Tumejipanga vizuri na tutaendelea kudhibiti. Kuna baadhi ya vitu vingine huwa hatuvitangazi ili kuruhusu uchunguzi kufanya kazi zake vizuri, kwa sababu utakapoliweka wazi sana jambo fulani ambalo liko kwenye uchunguzi, unaweza pia kuvuruga na kuhatarisha mchakato wa uchunguzi, unaweza kupelekea kukamatwa kwa wahusika waliofanya matukio hayo. Lakini wadau muhimu katika hili ni waandishi wa habari katika kuelimisha na kutangaza nia njema ya rais na nia njema ya serikali kwa Watanzania wake. Maendeleo yanayofanywa katika taifa hili ni maendeleo yanayofanywa kwa ajili ya watu, ili watu waweze kufurahia tunu za taifa letu. Sasa wanapouliwa na kunyanyaswa na kupotezwa kabisa katika uhai, maana yake ni kwamba maendeleo haya yanayofanywa yatakuwa hayana maana kwa wananchi wa Tanzania. Niendelee tena kuhamasisha tuungane kwa pamoja Ili wananchi wetu wakae kwa amani.